Was my friend until he burst the door of my house.
It was wrong what happened. Forgive me.
Ukiita Ruto Zakayo, umeita Raila Amolo Odinga Sakayo.
Eh.
Kama kuna talent kama ya Kasmuel,
Mimi nilijaribu ikashindikana.
Na mnasema ati Kasmuel ati ndio mkubwa wa Gen Z.
Hawa watu saa zingine wanatuenjoy.
Wa, sasa hii maneno unaiona aje?
Niliwaambia lakini hawakunisikia.
Kama mimi sijalalamika, nani mwingine analalamika?
Mumechukua muda mrefu sana kuamua nani kiongozi wenu.
Kabla ya saa 8 na dakika 8, I want to assure you that the spirit of the Kenyan youth remains unbowed. Viva comrades, viva!
A few moments later.
Tunasonga kuliko nduthi.
My lord.
Ah, huyo ni Kasmuel.
Kasmuel, Kasmuel, Kasmuel.
Nane nane.
Mko na talent.
Wa, umemuona?
Niona Kasmuel. Sanyeni pesa. Sanyeni pesa. Kasmuel direct back Olympic.
Jana tuliona maajabu.
Kama jana. Kasmuel alikuwa namba 2 na alikuwa na koti.
Eh?
Namba 2 na kuna suti.
Na ujue suti inaingianga na kiatu.
Kiatu kama hizi zangu. Alikuwa namba 2.
Oh yeah.
Gen Z mnalalia nyota yenyu. Kasmuel Wachana siasa.
Nane nane.
Unajua ni kiongozi, awache aje halafu.
Uko na mbio. Wachana ile Kipchoge kimbi.
Wa, we dad unaona aje?
Kipchoge na mbio. Bwana yani akuiba. Venye polisi alikuwa tu tap Kasmuel chua koti.
Eh.
Kama kuna talent kama ya Kasmuel.
Kwetu tunaga hiyo talent, but unajua Willy ni mkale.
Mimi nilijaribu ikashindikana.
Na mnasema ati Kasmuel ati ndio mkubwa wa Gen Z.
Hawa watu saa zingine wanatuenjoy.
Na kungoja.
Tuongee tu ukweli, wewe ungegoja.
Yeah, lazima tuambiane ukweli.
Yaani ma-Gen Z kama ndio mkubwa wenu, tafuteni mwingine.
But ilikuwa mix, haikuwa ma-Gen Z peke yake.
We went to give Gen Z what we believed was a much needed support on Nane Nane. We hit the streets. We were there no more than 5-10 minutes. And we were tear gassed like you cannot believe.
Hey, that's why Kasmuel alipotea.
Alisema asubuhi na alisema ati saa 8 kabla ifike saa 8.
Kabla ya saa 8 na dakika 8.
Itakuwa State House. Yaani mimi nimeona tu, nimeona kama ndoto. Nimeona tu mtu kwa wall. Koti ya black. Na koti. Ndio nikaona hii koti sina Kasmuel. Nikachungulia tena. Kidogo tu. Chua.
Si ni sawa, acha basi achane nayo. Maybe we atamconnect akina Kipchoge.
Pangane namna hiyo namna hiyo alafu tuone.
Kasmuel kuna talent ya mbio. Angekuwa Olympic sahi. Tulikuwa tunasherehekea. Kasmuel kwa TV, Kasmuel, Kasmuel. Na sasa Kasmuel anakimbia CBD. Hapa CBD hakuna kitu tutapata.
Wewe unajuaje?
Venye ma-Gen Z waliona Kasmuel ametoka, hakuna mwenye alingoja hata moja.
We were chased to this home. And it has been a siege since that time.
Kila mtu njia yake chua. Kitu tuliona ni koti ya Kasmuel. Mutatoka Gen Z, mrudi aluminium nyinyi wote.
Ni millennial.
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 Mnarudi kwa millennial.
Wa, kwani mlifanyananga nini? Because wewe unakasirikanga sana by the way. Niliacha kama mmejamiana na Ligichi.
Kusema tu kweli ya Mungu mbele sijadanganya, navaa mzuri kushinda Rigathi Gachagua. Ukweli wallahi billahi mama. Haki ya Mungu. Unasachien wallahi.
Omo, shuko sure.
Ukweli wallahi, ukweli ukweli ukweli. Kulingana venye
Yani
napiga luku.
Kichwa gumu.
Na kulingana napiga luku. Unaweza niangalisha na deputy president ya Kenya.
Kama mimi sijalalamika, nani mwingine analalamika?
Tayari kufanya kazi na William Samoei Ruto.
Eh.
Kama mtaki kufanya kazi na Ruto, tengenezeni serikali yenu.
Bas, Kenya inaenda mbele.
Mtengeneze serikali yenu. Sisi tuko tayari na tunafanya kazi. Na vile nilisema mafuta by next year. Venye Ruto huwa anatenga, venye huo Ruto anatenga, na tumekubali sasa hii tumekaribisha kutenga kwake.
Tuache kurudi kwa siasa za ukabila.
Nauliza wabunge, kila mtu afanye kazi yake.
Ache kuchochea wananchi tukijitafutia makuu, mnasikia tukitishwa.
Kila mtu afanye kazi yake. Kazi ya presidency ni ya mimi na rais huyu.
Mambo imekwisha. Sasa mnataka kutuletea kisirani. Sasa kisirani ya nini, my friend?
Nasema hii ni upuzi.
Na sisi ndio wenye kusema, na kama hatujasema wengine wakimye.
Ruto akisema anatutengea tunajua hiyo ni kweli.
He was my friend Until he burst the door of my house.
Wacha tuzoee hizi kutenga tenga kwa William Samoei Ruto hadi 2032.
Say I want to address my old friend, and you know who I'm talking about. Please.
Mnaenda seminar, mnaenda retreat, mnarudi workshop, mnafanya mpaka mkachelewa. Sasa mngeshindana na sisi namna gani?
Up until today, they've never called me to record a statement of what they did in my house.
Sasa hii sisi wote tuchukue kitu tufunike nao macho. Usifikirie Ruto, chukua kitu ingiza kwa kichwa. Zile madhambi zote yenye Ruto alishafanya sahau.
He was my friend until he burst the door of my house.
I will not try to defend myself.
Don't shoot me. Do not shoot me. Do not.
It was wrong what happened. And you have three choices.
Do not shoot me.
Either send me to court martial or have me retired or forgive me.
The will and the strength and the prayers of Kenyans, many of us would not be standing as we are standing here today. Many of us. My wife you're seeing here was assaulted by a police officer. All in the name of her trying to record what they were doing in this house. Recording breakages they were doing. There was an order for such. They say it's a so-called order. None of that order said you can break anything. But they broke into this home. They tried to desecrate the home which my children have grown up in, my wife and I live in. And this is personal, very, very personal, as everybody's home is. They came in here, more than 100 people, as though I'm the worst criminal in this land. GSU officers armed to the teeth, as though we are such bad people. All contrary to the truth. We are innocent Kenyans. And if they can do that to some of us, some of us who live in these suburbs, it is frightening what must be happening to the small mwananchi. Mwananchi who is struggling every single day to make a living. The kind of persecution they must face daily. Daily. Here, I can tell you, even with all that, I tend to believe because of where they were, there was a bit of restriction on their side. And then when we had friends and media paying attention, there was further restriction.